Unajua, unaposema timu ni kama familia. Sasa kama baba na mama mnagombana, hata watoto vile vile watakuwa yani hawako sawa sawa, kinamna fulani utakuwa umewapoteza kisaikolojia. Sasa kama kweli kuna ugomvi wa viongozi na viongozi, shida itakuwepo kwenye timu. Ila mimi nachoweza kusema na kuwaambia Watanzania au wanachama wa Simba watulie, naona ili nini, wasiigawe timu au wasiwape pressure. Yaliyopita yamepita, tugange mapya. Wenzetu mtu anaotoka sabu ndio mchezaji ambaye unaweza kusema sasa yeye yule ndio star. Senior kwenye timu lazima awepo. Unajua lazima mkubaliane na vitu kama hivyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na hii kwa sababu imetokea kwa sababu wamefungwa goli 5. Unaona? Lakini je, wale hao mnaosema wazee si ndio hao wanaowasumbua?
Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, George Masatu Magele ni moja ya majina makubwa sana katika ulimwengu wa soka ndani ya Tanzania ama katika ardhi tukufu ya Tanzania. Huyu ni mmoja wa mabeki ambao walikuwa na sifa kubwa au walikuwa wanaitwa magolikipa wasaidizi kwa sababu pindi golikipa kipotea, yeye alikuwa anafanya kazi ya kuosha mpira kwenye mstari. Sasa leo tumekuja kupiga naye story hapa kwa sababu huyu ni mmoja wa wachezaji ambao walifanya makubwa akiwa na kikosi cha timu ya Simba Sports Club. Mambo vipi?
Eh bana, safi, habari yako?
Mimi niko poa tu, vipi wewe?
Ah, kama wewe.
E bana, jana Simba ameshindwa kufurukuta mbele ya Namungo. Wewe kwako unajisikiaje?
Ah, unajua mpira unafundishwa alafu watu wanaucheza. Unaona bwana, sasa usitegemee kwamba Simba kwa sababu alifungwa alafu mechi inayokuja atashinda. Hapana. Anaokuja kucheza naye vile vile naye kajiandaa vile vile. Kwa hiyo ile draw vile vile ndo tukubaliana na matokeo yaliyotokea hayo.
Wewe unafikiri Simba walikosea wapi hadi wakashindwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa jana? Na kiwango cha wachezaji kilikuwa kinaonyesha kama kipo chini hivi hasa kipindi cha kwanza.
Nachoweza kusema bado wana frustration. Na unajua maneno mengi sana yanasemwa. Sasa na mchezaji akisikia maneno yale kwa kweli kiasi fulani yanakuwa yanamchanganya. Sasa unaweza kukuta ile game umekwenda kuicheza bila kuwa na confidence, kwa sababu mtu anahofia akija tena akakosea yatarudi yale yale ambayo yashapita. Unaona sasa, kwa hiyo kwa vitu kama hivi wakiwa wachezaji ambao hawakuzoea maneno hayo, nafikiri kitu kama hicho na chenyewe kimechangia sana.
Wewe kwa upande wako unaonaje kiwango cha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, kwa sababu watu wengi sana wanasema wanatakiwa wapumzike hivi sasa, ni wachezaji ambao kama hawafanyi vizuri ndani ya kikosi cha Simba na mabao mengi yanafungwa kutoka katika upande ambao wanasimama ama wanacheza wao.
Hapana, unajua tusikalili tatizo la kwamba Watanzania hata mimi nawafahamu vizuri sana, wamekushawazoea. Unaona sasa wakimuona mtu yani kila siku ni yeye, kila siku ni yeye, basi wanakuwa kiasi fulani wanaona kama vile wameshamchoka yule mtu. Mpira bila makosa magoli hayawezi kupatikana. Mbona mechi zingine anacheza na watu wanashinda, mbona hawasemi? Inakuja inatokea leo kwa sababu tumefungwa ndo wanakuja wanasema. Unaona, lakini tunashinda, mbona hawasemi kama huyu ni mzee? Unaona?
Watu wengi wanasema wao wakienda kushambulia, ina maana kwenye kushambulia wako vizuri, lakini kwenye muda wa kuja kuzuia sasa ile kasi yao imepungua. Wewe unakionaje kitu hichi?
Unajua lazima tukubali. Kwa nini nasema lazima tukubali? Ndio maana wanaposema mimi nikiingia kwenye nafasi yako wewe, basi na wewe ambaye nimekuacha ukae kwenye nafasi yangu mimi. Sasa yeye yule sio robot. Unaona, aende mbele akashambulia, afu yeye huyo huyo mpira labda akapiga yeye cross, afu wale wamekamata wanapiga counter attack, hawahi kufika huku. Si kweli. Si kweli kwenye mpira. Kwa hiyo inatakiwa ni nani ambaye yuko karibu. Alafu tusiangalie anapokwenda kule mbele anakuwa nafasi, kachukua nafasi ya nani? Kwanza jiulize wewe kachukua nafasi ya nani? Si ya striker?
Yes.
Sasa striker kama naye alibakia nyuma, achukue nafasi yake yeye kumkabia.
Kitu kingine kikubwa zaidi ni mabeki wakati wa Simba. Nitakusimulia kidogo kuhusu goli la jana, kama unakumbuka, ulikuwa umepigwa mpira mrefu ndani ya boksi, ukaokolewa na mchezaji wa Simba, mchezaji wa Namungo akauwahi kwa kupiga heda tena, ukaja kumkuta mfungaji Lele Lusajo akiwa katikati ya mabeki watatu wa Simba, lakini akaweza kufunga lile goli. Wewe unaona Che Malone na Inonga labda wameshindwa kuelewana?
Mimi naweza kusema bado wana ile frustration. Naona bwana, kwa sababu gani? Watu wanapokuwa wameokoa ama inategemea na ile situation iko vipi. Sasa na ndio ile tunasema communication ni kitu kimoja cha muhimu sana. Bila mimi kukwambia wewe, kwa sababu nitakapokuita wewe moja kwa moja uelewe mimi nimeshakuita kwa maana wewe uende kucheza pale. Sasa kama hawaitani, mimi nategemea wewe utakwenda, wewe unategemea mimi nitakwenda, au wewe unategemea fulani atakwenda, afu wote hatuendi.
Matokeo yake yule mtu anakuja anapita ana score.
Watu wengi wanasema kwa sababu wale ni mabeki ambao wote ni karibia ni namba 5, na maana hakuna mtu wa kumtuma mwenzake. Kwa hiyo wanaamini apatikane beki mwingine aje acheze katika lile eneo, kwa sababu wale kuna muda unakuta wameondoka wote katika lile eneo la ulinzi na Simba inafanywa shambulizi la nguvu. Ilitokea katika mechi ya EF, imetokea mara mbili katika mchezo wa Yanga, na hata jana vilikuwa vinajitokeza vitu kama hivi, na maana wakicheza wote wawili wanaonekana ni kama hakuna mmoja, yani wote wanakuwa wanafanya maamuzi, yani kila mmoja anafanya maamuzi anayotaka yeye. Ina maana kuna muda wanakuwa wamesimama katika mstari mmoja ama wote wameondoka. Wewe unakionaje kitu hicho?
Mimi nasema kinachotakiwa sasa hivi katika ile timu ya Simba, kwa sababu wale timu nzima wote ni mastaa. Unaona? Sasa mwalimu atakayekuja au atakayekuwepo aondoe hilo neno star. Star tuseme sisi watu wa nje. Lakini wanapokuwa wale wachezaji ile first 11 hakuna star.
Kwa unamaanisha pale Simba kuna wachezaji wanajiona wao ndio wenye timu hivi sasa?
Sio wao ndio wenye timu, kwa sababu mimi siwezi kukuambia wewe kwa sababu wewe star, na wewe huwezi kuniambia mimi kwa sababu mimi star. Unaona?
Na ile kuna kitu cha kuogopana.
Ndio maana yake, ndio maana nakwambia kusiwe na star. Unaona bana, kusema wewe star sasa inaonekana labda mimi nikikusema wewe star tunaweza tukakorofishana, alafu mambo yasiende yanavyotakiwa. Unaona, tukawa mimi na wewe tena tuna chuki ndani ya timu. Sasa wanatakiwa walimu kitu hicho wakiondoe. Wakikiondoa kwa kweli timu itakuwa vizuri sana.
Na kuna watu wengine wanapiga kelele kwamba uongozi unachangia kupata matokeo mabaya. Wewe umeshaikuwa mchezaji. Hivi kama kukuwa na tatizo lolote kwa viongozi, huwa linasababisha na nyinyi wachezaji msiwe na performance nzuri ndani ya kiwanja ama msijitume?
Unajua, unaposema timu ni kama familia. Sasa kama baba na mama mnagombana, hata watoto vile vile watakuwa yani hawako sawa sawa. Kinamna fulani utakuwa umewapoteza kisaikolojia. Sasa kama kweli kuna ugomvi wa viongozi na viongozi, shida itakuwepo kwenye timu. Unaona? Na shida inakuwepo kivipi? Kwa sababu wanaelewa nyinyi mnagombana, sasa mtu haelewi aangukie wapi. Unaona bwana? Kwa hiyo kinachotakiwa kama ugomvi wa viongozi na viongozi kuna ugomvi, basi uwe wa kwao. Ndio maana hata sisi wenyewe tunasema nikigombana mimi na wewe basi tugombane nje, lakini kwenye kazi tufanye kazi.
Kuna wachezaji vijana ambao bado hawapati nafasi. Tulishai kumuona kwa mtu mmoja anaitwa Nasoro Kapama, ni kiungo namba 6, alifanya vizuri akiwa na timu ya Kagera Sugar, lakini Simba amekosa nafasi, na wakati Simba inaonekana wazi wamekosa kiungo mkabaji. Unafikiri huu ni wakati sahihi wa yeye kuaminiwa?
Mimi nasema hakuna wakati sahihi na wakati ambao hauko sahihi. Mchezaji yoyote ambaye anaingia katika klabu husika na katika ligi husika ana nafasi. Kwa hiyo kinachotakiwa tu waaminiwe, sio kwamba wakati huu ana nafasi. Nafasi anayo mpaka sasa hivi. Ni yeye mwenyewe tu kujituma, aoneshe basi atakuwepo katika first 11. Sababu mpira ni kitu ambacho hakijifichi. Mpira kitu kinaonekana. Kwa hiyo uwezo wake ndio utakayemweka katika first 11. Unaona?
Unakionaje kiwango cha Kennedy Juma? Watu wengi wanampiga chapuo aweze kuanza na Chemalon ama na Henock Inonga katika ile safu ya ulinzi ya Simba.
Na unajua lazima tumheshimu mwalimu. Mwalimu ndio yuko na wale watu. Mwalimu, unajua performance yako katika wiki ya mechi unavyokwenda nayo ndio inakuweka katika first 11. Umeona? Sasa tusiseme tu kwa sababu fulani anakuja vizuri labda katika wiki ya nani ya mchezo hayuko vizuri. Sisi wote hatumuone, anaomuona ni mwalimu ambaye yuko naye kila siku na ndio yuko naye kambini. Kwa hiyo lazima tumwamini mwalimu. Mwalimu anachokifanya basi tukiamini.
Kwa hiyo unataka kuniambia performance ya mchezaji mazoezini ndio izingatiwe kwanza katika kikosi cha kwanza. Lakini wengi wamekuwa wakipiga kelele vile vile kwamba Moses Phiri mbona anaonyesha na kitu kikubwa, lakini bado hata jana ameendelea kutokea bench na akiingia anaonyesha kitu kikubwa zaidi akiingia ndani ya pitch inamaanisha.
Siku zote naambia muelewe, unajua mtu kukaa benchi sio kwamba uelewi mpira. Sasa kwa sisi Tanzania ndio yani kosa kubwa sana ambalo tunalifanya. Wenzetu mtu anaotoka sabu ndio mchezaji ambaye unaweza kusema sasa yeye yule ndio star. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu anakaa nje, anaisoma game. Unaona, anapokuwa kakaa pale kwenye benchi na mwalimu anamwambia wewe unaiona hii game. Sasa ni time yako ya kuingia kwenda kubadilisha mchezo. Ndio hivyo sasa mnamuona yule anaingia anakwenda anabadilisha game. Kwa hiyo yule sasa ndio tunaweza kusema star. Kwa sababu anaingia na anakwenda anabadilisha kitu. Na kweli kitu kinaonekana. Naona sasa sisi tunataka aanze. Kuna mchezaji akianza unaweza ukamchukia, lakini ndo mchezaji kaa kwenye benchi na akaingia anakwenda kufanya vitu ndo kama hivi mnavyosema. Kwa nini aanze? Si anacheza? Unaona bwana, lazima tumwamini mwalimu. Mwalimu anamuelewa, akikaa nje na akiusoma mchezo Anakwenda kubadilisha kwa sababu anakuwa kishaelewa kosa la George pale au nini anachokitumia, mimi niende kufanya nini, na kweli anamwadhibu. Kwa hiyo tukubaliane na vitu hivyo, sio kwamba anakaa nje eti kwamba haelewi mpira au labda ana matatizo na mwalimu. Hapana, sio hivyo. Ndio maana wazungu wenyewe wanakuambia super sub. Unaona? Ndio maana mtu anaitwa hata nani Manchester alikuwa nani Solskjaer. Unamuona Solskjaer alikuwa anakaa, Ferguson anamweka nje.
Alikuwa na Chicharito pia.
Ndio wanatokea bench na wakiingia unaona nini kinatokea. Sasa lakini mbona miaka yote yuko kwenye nani, kwenye timu? Watu wanatoka lakini watu wanakuja, yeye yupo. Ndio hiyo nakwambia sasa yule ndio star.
Swali la mwisho ambalo kama la kizushi fulani hivi, lakini unajua wapinzani wenu hivi sasa Yanga wanasema Simba wamewazidi pakubwa sana, hasa kwenye ishu ya kusajili wachezaji. Wao wanasajili vijana wengi ambao wana uchu wa kutaka kufanya kitu, lakini nyinyi mmegeuza timu yenu kuwa timu ya wastaafu, mnasajili wachezaji ambao wanaenda kumaliza kari yao ya soka. Huoni kama ni kitu kibaya kwa upande wenu hichi?
Senior kwenye timu lazima awepo. Unajua lazima mkubaliane na vitu kama hivyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na hii kwa sababu imetokea kwa sababu wamefungwa goli 5. Unaona? Lakini je, wale hao mnaosema wazee si ndio hao wanaowasumbua? Miaka ya nyuma si ndio hao wamecheza? Kwa hiyo angalieni tu uwezo wa mtu. Unaona, na mpira ndio maana nakwambia mpira ni kitu cha makosa, lakini kama wakiwa katika well organized huwezi kuona kama kuna mzee. Na ndio maana nakwambia kuna vitu vichache lakini vinatibika. Kwa hiyo mwalimu kama anavigundua, sisi tuko nje tunavigundua. Unaona? Ni kumkava tu mwenzako. Mimi nisikuamini wewe kwamba utauchukua ule mpira. Unaona, mimi inabidi niende kabla nikukave wewe, hataki kupiga chenga, mimi nipo. Na mimi akinipiga chenga wewe upo, atafika wewe? Hawezi kufika. Sasa Simba hakuna kitu hicho, anategemea wewe utachukua, mara umeachwa. Anatumia effort kubwa sana, energy kubwa sana anaitumia mpaka aje kukute wewe. Sasa lakini ataangalia waliopigwa chenga wa kwanza.
Kwa hiyo unamaanisha Simba kuna magepi, ina maana watu wanaocheza eneo la ushambuliaji wamejikatia kiploti chao eneo la katikati ya kiwanja na hapa nyuma.
Exact. Ni kweli. Angalia wewe mwenyewe tu. Mtu akishapoteza mpira kule sio kazi yake. Lakini tukiupata mpira na uhitaji mpira. Akiveva mpira akienda, akiupoteza shughuli ya nani. Ndio maana sasa unakuta hata wao wakina Kapombe wanatumika sana kwa sababu wanataka wapate goli ili waweze kupumzika sasa. Ndio maana wanakwenda. Sasa kama wanakwenda na hawa wawasaidie, wao si wanawasaidia wale. Ha? Ila mimi nachoweza kusema na kuwaambia Watanzania au wanachama wa Simba watulie. Unaona, ili nini wasiigawe timu au wasiwape pressure. Yaliyopita yamepita, tugange mapya. Sasa sisi tuangalie nini tukifanye. Hicho kilichopita tukiache. Tufanye nini? Kwa sababu hicho kilichopita kibadiliki, ndio kimeshakuwa. Tuwe kitu kimoja, tufanye kazi.
Ndoto ya ubingwa vipi msimu huu?
Game bado, ligi bado mbichi. Ligi bado mbichi. Kwani yeye Yanga aweze kufungwa? Au anaongoza ligi aweze kufungwa? Hata sisi Simba tena tutafungwa. Tutafungwa. Kwa hiyo usiseme kwamba eti kwa sababu Yanga kamfunga Simba, Yanga atakuwa bingwa, hapana. Unaona? Tusubiri mpaka bado, maana sema sasa hivi ligi ya sasa hivi sio wakati ule sisi tunacheza. Wakati sisi tunacheza mechi ya mwisho ndio inasema nani bingwa. Sio sijui mtu kashinda bado mechi 5 kisha kuwa bingwa, hapana.
George bwana, George Masatu anasema ligi bado mbichi, wana Simba mtulie. Kwa hiyo na wewe kwa kutulia hivyo hivyo endelea kuifuatilia Bwigane TV kwa sababu ni sehemu sahihi ya kupata habari za michezo na burudani.